Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Khaligraph Jones ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na ni mmoja kati ya wasanii pendwa sana ambao wameweza kuachia nyimbo ile pale ya jana ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Wavy. So kitu hicho hapo bana, nyimbo ile pale ilikuwa ni bonge moja la nyimbo na kila mmoja aliweza kushuhudia ni jinsi gani ambavyo Khaligraph Jones ameweza kufanya katika ile nyimbo pale. Ameweza kurap sana fastly na kila mmoja akiona kabisa Khaligraph Jones ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kipaji anacho, na kitu hicho hapo hauwezi kukibisha kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Khaligraph Jones amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. So lazima uelewe tu kwamba linapokuja swala la hip hop Africa na East Africa, basi hauwezi kumwacha Khaligraph Jones, bali ungeendelea tu kuona kabisa Khaligraph Jones ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu ungeweza kuelewa kwa kila kitu ambacho angeweza kukifanya. So Khaligraph Jones ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe shout, lakini pia respect kubwa sana kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini bwana Tanasha Donna Oketch pia ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kumsupport Khaligraph Jones, ambapo jana kupitia katika Instagram yake aliweza kuandika na kuweza kumtagi hashtag Khaligraph Jones, alafu akaweza kuweka bendera ya Kenya to the world, na hapa akionyesha kabisa picha ama ambayo iliweza kufanyika katika nyimbo yake hiyo hapo mpya ambayo inajulikana kwa jina la Wavy. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Khaligraph Jones ameweza kuteka soko na Khaligraph Jones ameendelea kufanya vyema sana mpaka watu kama kina Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakimsupport sana na wakiamini kabisa yule ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo mtu yote hajaweza kuvifanya before. So bwana, unaweza kuona kabisa jinsi gani ambavyo Khaligraph Jones anaweza kuwa msanii nambari moja kwa East Africa, na tunaona kabisa kama Khaligraph Jones. So tunaona kabisa Khaligraph Jones ni mmoja kati ya watu ambao kweli wamekuwa wakisapotiwa sana, na vile vile naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa sana sapoti kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akilipiza fadhila. Lakini pia lazima ujue kabisa kuna ngoma ambayo iliweza kuachiwa ya Khaligraph Jones na Tanasha Donna Oketch ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Calypso, ambayo ngoma hiyo hapo imeweza kufanya vizuri sana na kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo ngoma hiyo hapo iliweza kufanya, na kila mmoja pia aka appreciate kutokana na ukali wa nyimbo hiyo hapo, ambapo kila mmoja aliweza kujiuliza kwamba imekuwa vipi Tanasha Donna Oketch na Khaligraph Jones wakawa karibu sana, lakini tu uzuri wa kazi, lakini pia vile ambavyo wamekuwa wakisapotiana all the time, basi kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wawe karibu sana na kila mtu aki appreciate ule ukaribu wa Tanasha Donna Oketch na Khaligraph Jones. Tanasha Donna Oketch, mtu tu anapoitwa ni msanii na mtu akinapokuwa katika career yake, basi huonekana kumsapoti sana, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho anakifanyaga Tanasha Donna Oketch. Hapendagi kudharau mtu wala hapendagi kuacha sapoti yake ipite hivi hivi. Ikiwa mtu huyo hapo basi angeweza kuwa na ukaribu naye na akagundua kwamba mtu yule pale ni mmoja kati ya watu ambao labda wameachia kazi, basi Tanasha Donna Oketch ni among of girl ambaye angeweza kuisapoti kwa mikono miwili. Tunajua kabisa Calypso pia ni ngoma kati ambayo iliweza kufanyika kati yake yeye na Khaligraph Jones, lakini kwa sasa hivi Khaligraph Jones ameweza kuja na Sarkodie na nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Wavy. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni ngoma kali sana ambayo mpaka Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuipenda ngoma hiyo hapo, lakini pia hajaishia tu kuipenda kimaneno wala kimoyoni, ameweza kuisupport, ameweza kuishare katika Insta story yake kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea. Tanasha Donna anazidi kudhihirishia mashabiki kwamba yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wanaweza kuplay part as a mama, lakini pia anaweza kuplay part as a baba. So that's why Tanasha Donna Oketch amekuwa very very strong kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akiviweza kuvifanya katika maisha yake.
So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wako very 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 sensitive, lakini pia wako very very serious with life. Akifanya chochote kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda, lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye anakuja katikati ya maisha yake na kuweza kumpotosha na kuweza kumwambia hivi na kuweza kumwambia vile, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa strong na akifanya chochote kile kuhakikisha kwamba familia yake inakwenda sawa na kila kitu kinakwenda sawia katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo yeye amekuwa akifanya na kama vile ambavyo yeye amekuwa akihaso. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kuweka history, kwa sababu katika Afrika kuwa namba 7 is not easy deal. Ni kitu kikubwa sana ambacho kwa mtu yoyote ambaye ana akili zake timamu lazima angejua ukubwa wa kitu hicho hapo. Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya kazi na kazi zikafanyika, na ndio maana akaweza kupata mafanikio hayo ambayo ameweza kuyapata. Mafanikio hayo hapo hayajaweza kuwa kwa bahati mbaya, bali yameweza kuja kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanyika, lakini pia jitihada nyingi sana, lakini pia kutokukata tamaa, lakini pia preparation, kwa sababu unapotaka kufanya kitu bana, lazima uwe na preparation nzuri. So Tanasha Donna Oketch anaonekana anakea sana katika maandalizi yake, katika ufanyaji wake kazi, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa kimbeba sana, na ameonekana ni mmoja kati ya wadada ambao kwa kweli wamekuwa wakijielewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ni kikubwa sana. Tanasha Donna Oketch bwana anakuwa mkubwa day after day. Tunaona kabisa vitu ambavyo vimekuwa vikihappen katika social media ni vikubwa sana, na ikionekana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana usishangae hata kufikisha tweet nyingi na watu wengi wakimtweet sana. Hii ni kutokana na ule ustaa ambao amekuwa nao, lakini pia ule ukubwa ambao amekuwa nao. Ndio maana ni ngumu sana kila mmoja kuacha kumfuatilia TD Tanasha Donna Oketch kutokana na maisha yake, kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch bana is the among of the best female artist in East Africa kutoka kile kipande cha Kenya, na amekuwa akiwa na gumzo nyingi sana na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na vile ambavyo ameweza kujiprepare, lakini pia vile ambavyo ameweza kujifunza kutokana na mziki huo hapo. Kwa sasa hivi anaonekana ni moja kati ya watu ambao wameujulia mziki ule pale, na akitoa ngoma basi huwa ni hit song siku zote. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hii hapa ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Amini kwamba tunakupenda sana fans wetu wa nguvu, na usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.